Afrika Mashariki, tuandamane hadi tamati. Polisi anachunguza kisa ambapo dereva wa mbunge wa Likuyani Dr. Enoch Kibunguchy aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo katika eneo la Soy kwenye barabara ya Eldoret kuelekea Kitale. Inaarifiwa kuwa huenda wakawa wavamizi hao walikuwa wakimlenga mbunge huyo, na kwa sasa tunajiunga na mwandishi wetu Elvis Kosgei ambaye yuko katika eneo la tukio atupashe zaidi na yanayoendelea baada ya kisa hicho. Elvis, za asubuhi, ni habari za tanzia, habari za huzuni, lakini tunaomba kuzipata kwa kina kwako.
Na Matambo, ni kisa ambacho kwa kweli kimetuturisha nyoyo katika eneo lile la Soy, na tumekuwa tu tukijaribu kutafuta hasa tujue mambo yalifanyika vipi, manake tumejaribu kumtafuta pia Daktari Enoch Kibunguchy ambaye tuambiwa kwamba jana inadaiwa kwamba dereva wake alipigwa risasi katika eneo hile la Highway Motel, lakini ni jambo ambalo tunataka kulithibitisha na labda naibu kamishna wa eneo la Likuyani atupe tu mwanga zaidi, hasa ni kipi kilijiri, mambo yapi yanayojua na polisi wamefikia wapi kwa uchunguzi.
Nimeenda sana
Ni ukweli hiyo kitendo ilitendeka kule Soy. Mheshimiwa alikuwa na pumzika pale Soy Motel.
hapo hapo, sawa.
Bahati mbaya au wajambazi wakaingia. Uchunguzi inaendelea kweli, lakini ile inabainika ni wazi kwamba inaonekana hao watu sio watu wa kutoka hapa karibu. This is an isolated case. Na walifanya uchunguzi wakahakikisha kwamba hiyo nyumba haikuwa na CCTV, ndio wakafanya maneno yao polepole. Bahati nzuri bunduki ikakwama, otherwise maneno ingekuwa mbaya sana. Walijaribu kukok bunduki ikakwama, ndio wakaweka chini, magazine ikaanguka, na nadhani wangepata mheshimiwa kule juu, lakini driver yake alipatikana akawawa peke yake. Walipoona kwamba wametenda hiyo bunduki haijafanya kazi vile walikuwa wanatarajia, wakaamua kutumia gari la mheshimiwa kuondoka, kuepa. Ndio.
Kwa hiyo hivi sasa, kwa faida ya mtazamaji, tendo lenyewe lilifanyika baina ya saa ngapi, na kwenye uchunguzi wenyu mmeweza kubaini yapi kufikia sasa? Na labda tupatie tu mwanga zaidi matukio yalivyotokea, muda wake na uchunguzi umefikia wapi?
Ilifanyika mwendo wa saa 3 jioni, na singependa speculations yote kwa vile tumewachia askari wetu wafanye uchunguzi na tutapata habari kamili baadaye. Ndio.
Je, ili labda hiki ni kisa cha kwanza kufanyika katika maeneo haya, tumekuwa na visa kama hivi. Tabainika kwamba karibu mwezi mmoja uliopita kulikuwa na visa ambapo familia moja waliuawa tu kinyama kwa njia ya kutatanisha, na baadaye tukakuja kubaini kwamba palikuwa tuna watu ambao waliweza kuwavamia nyumbani. Je, usalama wa maeneo haya upo namna gani?
Usalama, this is an isolated case. Hiyo ilifanyika tena kule Soy, ni unajua ni karibu na Eldoret kule chini. Very isolated cases. Otherwise the whole area very calm. We have proper security patrols and what have you, every part. Na sidhani kwamba vile unasema nini, usalama hapa ni vizuri sana. Ni lazima ukifuatilia vizuri, hii ni kisiasa. Though I will not speculate. Baada ya ile kesi ya Kisumu, kuna maneno katikati hapo kwamba walikuwa na nini, lakini hatuwezi kusema saa hizi mpaka uchunguzi ifanywe ili tupate ripoti kamili.
Naam. Tunavyozungumza usalama wa Daktari Enoch Kibunguchy, mbunge wa Likuyani, upoje hivi sasa?
Usalama wake iko mzuri, lakini hakwenda na security vile inatakikana, na hakutujulisha kwamba vile huko ni msituni kidogo, angetujulisha kwamba anapumzika mahali fulani, angechungwa. Alienda tu kienyeji, lakini usalama wake wakati huu iko sawa. Tutahakikisha kwamba ako salama. Tumerudishia gari lake limepelekwa kwa Matunda Police Station, Na mengine sitafijua, tuwachie security in sehemu yao wafanye uchunguzi. Ndio.
Kwa hiyo tunavyozungumza hivi sasa tayari mnaendeleza uchunguzi, tayari umefika kwenye hoteli, umekusanya baadhi ya mambo ambayo mnahitaji, dhibati na vitu kama hivyo.
Uchunguzi ni nzuri sana, na hivi karibuni tutajua chanzo cha haya maneno itafichuliwa vizuri. Ndio.
Kwa hiyo kwa faida ya mtazamaji tu, labda mwili wa mwenda zake ambaye aliuawa hivi sasa ulipelekwa wapi?
Imepelekwa Eldoret Moi Referral Mortuary na iko pale sahizi. It's very unfortunate. Very, very unfortunate, yeah. Ningependa tu kuomba wananchi wetu wakiona, unajua hii community policing, tungependa watupatie information, alafu tukipata information mara moja tutaona askari yangu wameingia haraka sana. Ndio.
Asante sana Matambo. Umemsikia naibu kamishna wa eneo la Likuyani akisema kwamba tayari polisi wameanzisha uchunguzi kwenye jitihada ya kutaka kujua ni yapi yalijiri, hasa siku ya jana ambapo tulipata zile habari ya tanzia kwamba dereva wa Daktari Enoch Eibunguchy, mbunge wa Likuyani, alipigwa risasi na watu wasiojulikana. Kwa hiyo kutoka hapa tuelekea pahala pa tukio tuweze kubaini zaidi, hasa tujue ni yapi yaliyojiri, tuweze kuambie kwamba jana mambo yalikuwa vipi, kama tulivyoweza kusikia kwamba tayari uchunguzi unaendelea ili waweze kubaini mbivu na mbichi.
Asante sana mwenzangu Elvis Kosgei, na makiwa kwa jamaa, marafiki na vilevile mbunge yule wa Likuyani ambaye amepotea.